Fairuzi Dailamiyu, tunaenda kwa kunyata au mnataka twende spidi? Wengi mnataka twende spidi yetu ile, kuna wengine hawawezi. Eti nani hawezi hapa? Yupo? Nyote mnaweza, sivyo? Tukimbie mchaka mchaka. Tukimbie mchaka mchaka au vipi? Sheikh Othman unasemaje? Tukimbie zetu mchaka mchaka au tusome kama ile ya wazee, miwani imeshuka hapa. Naam. Naam, masaa 200, mistari 4. Alafu maneno mengi. Kuna darasa zingine mpaka zinatia uvivu. Watu huwa wanalala Sheikh. Imesomeshwa mistari miwili mitatu alafu story inaanza hapo. Simba ataingia hapo, Yanga ataingia hapo. Mnamaliza hapo, muda umeisha, funikeni kesho. Unakuta sahaba mmoja anaweza kusoma kwa vipande vipande wiki 3 4. Haya, huyu mtu naye anataka akafanye kazi ya dawa. Anamaliza lini hicho kitabu? Hizi ni jambo ambalo lipo sana kwa baadhi ya mashehe wengi kusomesha hivyo. Story nyingi sana. Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki. Sasa mnaonaje? Twende speed au vipi? Na sisi tupige zote story tu hapa. Ha? Fairuzi Dailamiyu, tunamsoma Fairuzi Dailamiyu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Aya, anasema Fairuzu, huyu bwana Fairuzu rajulun mubarakun min ahli baiti mubarakina, ni mtu aliyobarikiwa kutoka katika familia iliyopata baraka kubwa. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma ishtaka Rasulullahi ba'da audatihi min hajjati alwadai, alipougua Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurudi kwake kutoka katika hija ya kuaga, wataratil akhbaru, na ikaenea habari fi arjai aljazirati, katika pande mbalimbali za visiwa, bimaradhihi, kwa maradhi yake. Irtadda anil islami, walirtadi katika Uislam, irtada lirtadi anil islam, kutoka katika Uislam, al-Aswad al-Ansiyu fi al-Yaman wa Musaylimatu al-Kadhabi fi al-Yamama wa Tulayhatu al-Asadiyu fi biladi Bani Asadi. Wazama wakadai thalatha, watu watatu, alkadhabuna, waongo, annahum, kwamba wao anbiyau ni mitume, ursila, wametumwa, kullun, kila mmoja minhum, miongoni mwao, ila qaumi, kwa watu wake, kama ursila, kama alivyotumwa Muhammad ibn Abdullah ila Quraish. Mambo ya uongozi haya watu wanapendaga sana. Baki hizi ni mbwembwe tu hizi, hamna lolote hapa, wanajijua kabisa si waongo. Allah tuhifadhi kwa kweli. Kana al-Aswad al-Ansi, alikuwa huyu Aswad al-Ansi kahina, mchawi, mushabidha, mwenye mazingaombwe, aswadun nafsi, mwenye roho nyeusi, yani roho mbaya, mustatira sharra, shari yake ilikuenea, shadida alquwa, mwenye nguvu, dhahma alhaikali, haikali, mwenye umbile kubwa na tisha. Wakana ila dhalika, zaidi ya hapo alikuwa fasiha, ni mtu fasaha kweli. Yakhlubu albaba bibayani, anawavuta watu wenye akili kwa ubainifu wake, ufasaha wake. Dahiyatun, mwenye akili kali, qadiran, mwenye uwezo, ala laibi, kuchezea, biukuli la ama, akili za watu wa kawaida, biabatilihi, kwa mambo yake ya hovyo. Wa ighra'i khaswa, na kuwavuta watu maalum, bilmali, kwa hela, waljahi, na vyeo, kuwapa nafasi na nini, waljahi na vyeo, walmanasibi na ndio hivyo hivyo, waljahi walmanasibi, zote maana zake hizo jamani, sawa. Wa kana la yadhharu linnas, alikuwa haionekani kwa watu, illa muqanna'an, isipokuwa amepiga ninja, ihatati nafsi, kwa ajili ya kuidhibiti, kuikinga nafsi yake, bihalat, kwa ajili ya kuficha, kufunika funika, minal ghumudhi, kwa mambo yasiyojulikana julikana, walhaiba, na kuogopesha ogopesha watu. Wa kana nufudhu fil Yaman, na alikuwa ni mwenye nguvu, amri zake zinatekelezeka kule Yemen, idhaka, wakati huo, liabnai, katika kabila hilo, itakuwa kabila hili, wala raasihim, na juu ya kiongozi wao Fairuzu Dailamiyu, sawa. Wakana nufudhu fil Yaman, na alikuwa mwenye nguvu pale Yemen, idha, wakati huo, lilabnai, sawa. Abnai hapa tukusudie nini? Itakuwa ni kijiji, ni mji, ni kitu gani? Tutakuja kuangalia lakini baadaye. Wala raasihim, nikumbushe hapo takusudia nini? Wala raasihim, na akiongozwa itakuwa ni watoto, lakini Kiongozwa na Fairuzi Dailami, tutapatia juu huku, sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tutaona. Wal abna'u, na wale watoto, ismu yutlaq ala jamaa minan nas, sawa, ni jina lilikuwa likitumika kwa jumla mbele za watu. Abauhum, kwa mababa zao, min alfursi, kutoka kwa Fursi, alladhina nazahu, ambao waliofukuzwa, au alladhina nazahu, ambao walihama, min biladihim, kutoka kwenye miji yao, ila Yaman, kwenda Yemen. Wa ummahatuhum, na mama zao, min alarabi, wanatokana na Waarabu. Wakad kana kibaruhum, alikuwa mkubwa wao au watoto, Badhanu, ni Badhan, inda dhuhuri alislam, wakati wa kudhihirika Uislam, malikan, alikuwa ni mfalme, ala al-Yaman, wa Yaman kule Badhan, mnakumbuka eh? Min qibali Kisra, kwa maelekezo kutoka kwa Kisra adhimi al-Fursi, ambaye alikuwa ni mfalme mkuu wa Fursi. Falamma stabana lahu sidqu rasulillah, sawa, ilipokuwa wazi kwake ukweli wa mtume, wasumuwi dawatihi, na utukufu wa dawa yake, khala ta, alijivua ile toa Kisra kwa Kisra, wadakhala huwa, akaingia yeye, wakaumuna watu wake, fi dinillah. Fa aqarrahu an-nabiyyu, akamkiri mtume, ala mulkihi, sawa. Fa aqarrahu an-nabiy, mtume akamthibitisha, ala mulki, katika ufalme wake. Wadhalla fihi, akaendelea ndani ya ufalme wake huo, ila an mata, paka alipokufa. Qubaila dhuhuri al-aswad al-ansi, kabla kudhihirika nyuma kidogo, kabla ya kudhihirika huyu nani, kabla kudhihirika nani, al-aswad al-ansi, bizamani yasiri, kwa muda mfupi. Wakana awwala man istajaba li da'wati al-aswad al-ansi, akawa ni wa mwanzo kuitikia ulinganio wa huyu Aswad al-Ansi, qaumuhu, watu wake, Banu Madhhiji. Fawathaba bihim ala Sanaa, sawa, wakavamia watu wa Sanaa, wakatala waliha, wakamuua kiongozi wao Shahara ibn Badhana, mtoto wa Badhani yule. Watazawaja bimraati, akamoa mkewe yule bwana Adhada, anaitwa Adhad. Thumma wathaba, kisha akarukia tena min Sanaa, akaenda Sanaa Yemen huko, ala mantaki al-ukhra, katika maeneo mengine. Fajalat, akawa tatahawa tahta darabatihi, watu wanadondoka chini ya pigo lake, bisurati mudhila, kwa haraka ya kushangaza. Hata danat lahu biladul waqia ma baina Hadramaut ila Taif, paka ikatii kumsogelea yeye kuwa chini ya utawala wake miji ambayo iliyoko baina Hadramaut na Taif, wa ma baina al-Bahrain, baina Bahrain wal Ahsai, na mji wa Ahsai ila Adan, mpaka mji wa Adan. Yule jamaa sawa, alikuwa anaenda anapiga na jeshi lake nini, watu wote wanamkubali. Wakana mimma saada al-Aswad al-Ansi, wakana alikuwa mimma saada al-Aswad al-Ansi ala khidai nas, katika ile ilikuwa ikimpa msaada, katika mambo yalikuwa akimpa msaada huyu Aswad al-Ansi ala khidai nas, juu ya kuwadanganya watu, waistimalatihim na waistimalatihim ilayhi, na kuwavutia kwake. Dahahu alladhina, ni akili yake ambayo la hududa lahu, isiokuwa na mipaka. Faqad zama li atba'ihi, alidai kwa wafuasi wake, anna lahu malaka, kwamba yeye anaye malaika, yanzilu alaihi bilwahyi, anamshushia wahi, wa yunabbiuhu, na anamueleza bilmughayibati, mambo ya siri. Wakana yuakidu hadha zama, alikuwa akitilia nguvu haya madai yake, biuyunihi, kwa wale wapelelezi wake, alladhina, ambao bathahum, amewaeneza fi kulli makani, katika kila sehemu, liyaqifu lahu, ili wamletee yeye, ala akhbari nasi, habari za watu, wayanfudhu ila asrarihim, na wapenyeze ndani ya siri zao, wayataarafu ila mushkilatihim, na wajue matatizo yanawasumbua, wayakshifu, na wagundue amma yalajlaju, ambayo yanapitapita, fi sudurihim, katika nyoyo zao, min alamaniyi wal amali, matamanio na malengo. Thumma yaatuhu biha sirra, kisha wamletee taarifa hizo kwa siri. Yani yeye bwana mjanja alitembea watu wengi sana lakini wanakuja nao wanakaa pamoja na nyie, wanakuulizia hivi vipi hapa jamani, na nini na nini, wanachukua ile mambo yenu ya ndani ndani, hivi mpango wako nini bwana? Ah, mimi bwana, unajua tuna mpango tukitaka kusoma hapa tutaenda sehemu fulani bwana, na nini na nini. Wanachukua afu wanampelekea ule, afu siku mnaitwa, wewe unataka kwenda sehemu fulani, watu wanashangaa, kajuaje? Kumbe ni wale wale mapelelezi wake ndio wanampelekea taarifa, afu je, mnajua ni Jibril ndio kamletea.
Watu walikuwa na akili za ovyo sana kwa kweli. Mpaka leo dunia hii kuna watu wanafanya upuuzi huo kwa kuaminisha wao waganga sana. Siku ya Kiyama wallahi kila mtu akionyesha saifa yake kutakuwa kuna kazi nzito sana. Mungu atusamehe ya Rabbil Alamin. Binadamu tuna mambo. Fakana yuwajihu kulla dhi hajati bihajati, alikuwa akimuelekea kila mwenye haja haja yake. Wayabdau, na anamwekea wazi kula sahibi, kila mtu mushkilatin, tatizo lake. Kula mushkilatin mushkilatihi, kila mtu, kula sahibi, kila mtu mushkilatin bimushkilatihi, tatizo kwa tatizo lake. Wayati liatibaihi, na anawafuata wafasi wake. Min alajaib wa gharaib, anawaendea kwa mambo ya ajabu na kushangaza. Mayudhihilu kula, mambo ambayo ilikuwa na duaza akili zao. Wayuhayiru afhamahum, na anababaisha, inawafanya wabakiwa na tahayari katika ufahamu wao. Hata ghaluta amruhu, mpaka jambo lake likawa kubwa. Wastatarat da'watu, dawa yake ikaenea. Kama tastatiru naru, kama unavyoenea moto. Almusta'ratun, uliowashwa fil hashimi lyabis, katika majani makavu. Ma kadat tablughu an-nabiy salawatullahi wasalamu alayhi amba riddat al-aswad al-ansi, alipofikiwa taarifa mtume na habari ya kurtadi huyu Aswad al-Ansi, wa uthubihi ala al-Yaman, na kuvamia kwake ile Yemen kama tulivyoona katika miji mbalimbali. Hata sayyara nahwa asharati min ashabi, mtume akaagiza kikosi cha watu 10 katika masahaba yake, birasaila, kwa barua, ila man yatawassamu, ziende kwa wale ambao mtume anawadhania fihimul khaira, ndani yao kuna khairi, min ashabi sabiqa, katika jamaa waliotangulia katika imani fil Yaman, kule Yemen kule. Yahudhuhum, ikiwahimiza barua hiyo, fiha, ndani yake, ala muwajahati hadhihi alfitna, juu ya kupambana na hii fitna al-anbiya, ya upofu, bil iman, kwa imani, wal hazm, na maamuzi makali. Wa yamuruhum bitakhallus, na barua inatoa amri ya kummaliza mil aswad al-ansi, amalizwe mara moja, bi ai wasila, kwa njia yoyote. Fama in ahadi, basi hakuna yoyote, balaghatuhu risalatu nabii, ilipomfikia barua ya mtume sallallahu ila labba, isipokuwa aliitikia dawata, wito wake, wa habba, na alinyanyuka, lianfadhi amrihi, kwa ajili ya kutekeleza amri yake. Wa kana asbaqa nnas, na alikuwa mtangulizi wa watu, istijabata linidaihi, kuitikia wito wake. Batalu qissatina, ni shujaa wa kisa chetu, Fairuzu Dailamiyu wa man mahu, na alikuwa pamoja naye, min al-abnai, katika watoto. Kwa abnai ni ile ni watoto, watoto ile ile. Unajua tatizo kitabu hichi wametumia maneno ya kuwazima azima sana, ndio wakati mwingine unaangalia kwanza, lakini nadhani vile vile tulivyosema watoto. Falnatrukil kalama lahu, tumwachie maneno yeye, liarwi lana, tusilimie sisi, khiswata, kisa chake, alfadha, cha kipekee, raya kizuri. Qala Alfairuzi, Fairuzi anasema lam nartab, ana sikuwa na shaka mimi, wa man maya, na wale pamoja nao, min alabnai, katika watoto, lahadhatan fi dini la, hata kidogo katika dini ya Mwenyezi Mungu, wala waqa fi qalbi, wala haikutokea katika moyo wangu, aya minna, au yoyote katika sisi, tasdiku, kumwamini li adui llahi, huyo adui wa Mwenyezi Mungu, al-Aswad al-Ansi. Wa kunna, na tulikuwa natahayanu al-fursa, tunatafuta fursa liluthubi alayhi, kwa ajili ya kumvamia, watakhallusi minhu, na kumuulia mbali, bikulli sabili, kwa kila njia, yani kummaliza. Falamma waradat alaina, pindi ilipotufikia sisi, wal ashabi sabiqat, na jamaa waliotangulia, minal mu'minina, katika waumini, watangulia katika Uislamu, katika waumini, kutubu rasulin, barua za mtume sallallahu alaihi wasallam, taqawwa, zilitupa nguvu, baadhuna bi baadhi, sisi kwa sisi, wa habba kullu minna, akanyanyuka kila mmoja katika sisi, yamalu fi jihatihi, anafanya juhudi kwa upande wake. Wa kana al-aswadu al-ansi, na alikuwa Aswad al-Ansi, qad dakhalahu al-ghururu, imemwingia ile kujidanganya, wal-kibru, na kibri, lima aswaba, kwa yale aliyopata, min najahi, kutokana na kufaulu. Sawa na wapi fatahu, akawa akajikweza, takabbara yani, ala qaidi jeshi, kwa kamanda wa jeshi lake, yani akajikweza, akawa sasa hata yule kamanda wa jeshi wake hamthamini tena, ambaye anaitwa Qais ibn Abdul Yaghuth. Watajabbara, akawa ni jabari juu yake. Wataghayyara, akabadilika, fi muamalatihi, katika kuamiliana naye, lahu naye, fi muamalatihi lahu, katika kuamiliana naye, hata swara Qais, mpaka akawa huyo Qais la yaamanu ala nafsihi, aamini nafsi yake, midbatushi, kutana na shari yake yule, anaweza kumfanyia kipigo muda wote, akabaka akamuua. Famadhaitu ilaihi, nikamwendea mimi, famadaitu ilaihi, nikamwendea yeye, ana mimi, wa ibn ammi, na mtoto ami yangu, dha dawaihi, wa balaghnahu risalata nabii, tukamfikishia barua ya mtume alayhi salatu wasalam, wa da'aunahu liyataghadda birajulin qabla an yataasha bih, wa da'aunahu, sawa, tukamuhitajia li an yataghadda, si ndio hivyo? Li an yataghadda birajulin, kwamba amle yule bwana kabla an yataasha bihi, kabla yeye hajamla usiku, yani amle mchana yule mtu, yani kwa maana maneno ya mafumbo kama hapa sasa. Wadaunahu, tukamlingania li an yataghadda birajuli, yani yule huyo kafiri, huyu kamanda wa jeshi tumemshauri kwamba amshambulie huyo jamaa yake huyo ambao ndo nani, Al-Aswadul Ansi, si ndio hivyo? Si ndio hivyo jina lake au? Kabla yeye hajamla jioni, yani yeye aanze kumla kabla yeye hajamla jioni, umeelewa? Kabla yataasha bihi, kabla yeye hajamla. Fansharaha lidawatina, akafunguka moyo kwa ulinganio wetu, sadru, kifua chake, wakashafa lana an sirri, akatufungulia sisi siri zake, warana kaannana, akatuona sisi kana kwamba habatna alaihi, tumemshukia yeye mina samai, kutoka mbinguni. Fataahadana, akatuahidi sisi, na fataahadana nahnu thalathatun, akatuahidi sisi watu watatu, ala antasadda, sawa, juu ya kufanya utaratibu wa kumuinda. Tuko pamoja eh? An natasadda, tukajiandae, limurtadil kadhabi, kwa ajili ya huyu mwenye kurtadi muongo, minadakhili, kwa ndani yani, bainama yatasadda lahu ikhwanuna, wakati yeye anawawinda, anajiandaa kuwawinda ndugu zetu akharuna, wengine, min alkhariji, kwa nje. Haya maneno umeelewa? Fataahadana, akatuahidi sisi, fataahadana nahnu thalathatu, akatuahidi sisi watu watatu, ala an natasadda, juu ya kwamba tujiandae nafsi zetu, lilmurtaddi alkadhabi, kwa ajili ya kumshambulia huyu murtadi muongo, minadakhili, kwa ndani ya kasri yake, maana si ndio mkuu wa jeshi huko ndani ya ikulu. Bainama, wakati huo, yatasadda lahu, wanamuinda yeye, ikhwanu, na ndugu zetu, akharuna, kwa nje, al-akharuna, wengine, min al-khariji, kwa nje. Wastaqarra ra'ayuna, ikathibiti rai yetu, anushrika mana ibnata ammi, tumshirikishe pamoja nasi mtoto ami yetu Adhada. Unakumbuka alimuua saa ule kiongozi akamuoa mtoto wake yule jamaa Aswad al-Ansi, sawa sawa, allati tazawaja biha al-Aswad al-Ansi, ambayo alimuoa, ameolewa na yule Aswad al-Ansi baada qatl zawjiha, baada ya kumuoa mume wake Shahara ibn Badhana. Sawa bana. Madaitu ila kasri al-Aswad al-Ansi, nilienda katika kasri ya jumba la Aswad al-Ansi. Waltaqaitu ibnata ammi, nikakutana na mtoto ami yangu Adhada. Wa qultu laha, nikamweleza, yabnata al-ammi laqad arafti ma anzalahu hadha ar-rajuli biki, unayajua ile aliyoyafanya aliyokushushia huyu mtu kwako, wabina na kwetu, mina shari wa dhurri, kutana na shari na madhara. Falaqad katala zawjaki, amemuua mme wako. Wafadhaha nisaa qaumika, amewafedhehesha wakina mama katika kabila lako. Wa ahlaka kathira min rijalihim, ameangamiza wengi katika wanaume wao. Wantaza al-amra min aidihim. Sasa natakiwa tumnyang'anye uongozi kutoka, wantaza al-amra, na akanyang'anya uongozi min aidihim, katika mikono yao. Wa hadha kitabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hii barua ya mtume ilaina imekuja kwetu, khasatan maalum, wa ila ahli Yaman, na watu wa Yaman, amatu kwa jumla, yaduuna, inatutaka fihi, ndani yake, ila qadai hadhihi alfitna, tumalize hii fitna. Fahal laki an tuinina alai, hivi uko tayari kutusaidia? Faqalat, akasema ainukum ala ai shay, mnataka nikusaidieni katika kipi? Faqultu, tukasema ala ikhraji, tunataka tumtoe tu katika uongozi. Faqalat, yule mama akasema, ambao ndio mke wale jambazi, bal ala qatlihi, sio kumtoa, tukua tumuue. Sawa bana. Faqultu, nikasema wallahi ma sadaqtu ma qasadtu ghaira dhalik, mimi sikukusudia isipokuwa hivyo ni kumuua, lakini mimi khashitu, nilihofia anwajihaki bihi, Kukuelekezea hilo neno, kwa sababu hatuwezi kujua wewe mapenzi yamekuzidia huko. Faqalat, akasema wallah walladhi ba'athaka Muhammad bilhaq, na mwapia yule ambaye ba'atha Muhammad bilhaq bashira wa nadhira, martabtu martabat nini martabtu fi dini tarfatain, sijaingia shaka katika dini yangu hata kidogo. Wama khalaqa Allahu rajula abghadha ilayya min hadha shaitan, Mungu hajapatapo kumuumba mtu ambaye namchukia kumliko shetani. Wa wallahi ma alimtuhu mundhu raaituhu, sijamjua toka nilivyomuona, illa fajiran athima, isipokuwa ni muovu mfanya madhambi. La yara haqa, hachungi haki, wala yantahi an munkari, wala hakomi katika mabaya. Fakultu, nikasema kaifa lana biqatl, sasa sisi tutamuaje? Faqalat, akasema innahu mutaharrizun innahu mutaharrizun mutaharrizun mutaharrisun, yeye ni mwenye kujikinga na mwenye kujiwekea ulinzi linafsihi mwenyewe. Walaisa fil qasri, na hakuna katika ikulu makanun, sehemu, illa walharasu, isipokuwa kuna walinzi, muhituna bihi, wamemzunguka. Ghaira hadhihi alhujrati naiya, isipokuwa hichi chumba cha mbali kabisa, almahjura, kilichohamwa. Fa inna dhaharaha, kwani mgongo wa hicho chumba, ila makani kadha wa kadha, kinaelekea sehemu fulani fulani, ala albaria, kwa nje. Fa idha amsaitum, mtapofika jioni, fa anqabuha, nendeni katoboeni, fi atmati llaili, katika kiza cha usiku. Wasatajiduna fi dakhiliha silaha walmisbaha, mtakuta kwa ndani silaha na mataa. Wasatajidunani, na mtanikuta mimi, fi intidharikum, na kusubirieni. Thumma dkhulu alayhi, kisha mumwingilie, waktuluna, muue. Faqultu, nikasema walakinna naqaba, lakini lile kutoboa hujurati, kile chumba, fi mithli hadha alqasr, mfano wa jengo kama hili, laisa bil amri alhayyin, sio jambo lepesi. Faqad yamuru bina insanun, sawa ndio hapo eh? Faqad yamuru bina insanun, hapite kwetu sisi mtu, fayatifu, apige kelele, waistarikhu, na kunyanyua, ndio maana moja, fayatifu yastasrikhu, hivyo ni kutoka kama ilivyokosi alhars, kwa walinzi. Fayakunu, itakuwa ma la tuhmadu uquba, itakuwa ni kitu hakifikirii mwisho wake kama utakuwa mzuri, kwa maana atapigwa atakufa. Faqalat ma dauta alhaq walakin indi ra'yu, haujalingania katika usawa, lakini mimi nina rai. Yani kwa maana kwamba wenyewe alikuwa anakusudia atoke mtu mmoja apige kelele ili walinzi wasizunguke, so wataenda kwenye zile kelele ili wao wengine ndio wapate fursa ya kwenda kutoboa ile nyumba. Mama akasema hapana, wala kum indi rai, mimi na rai nyingine. Qultu, nikasema wama huwa, ni ipi hiyo? Qala, sema tursilu ghada rajulan, mumtume mtu kesho, taaminuhu ala hayati amili, nitampa amani yani nitampa hifadha ala hayati amili, ambao atakuwa katika hali ya mfanyakazi, mazingira ya mfanyakazi. Faamuruhu, mimi nitamwamrisha, faamuruhu ana, nitamwamrisha mimi binaqbi alhujrati min ad-dakhili, kutoboa ilo shimo, yani ilo tundu kwa ndani, hata la yabqa min naqbi, paka ibakie katika sehemu ya tobo, ila shay'un yasiru, isipokuwa sehemu ndogo. Ina mama akasema mimi nitabeba hiyo dhamana. Ni muamini mtu ambaye ataingia katika sura ya mazingira ya mfanyakazi, alafu mimi nitamwambia, nitampeleka pale ndani, si mama mwenye nyumba tena, atoboe kwa ndani kule, alafu ataacha kidogo, alafu nyewe mtaenda kumalizia. Anasema niko wapi? Thumma tutimmunahu antum fi llaili, kisha mtakamilisha nini usiku, min alkharij, kwa nje, bi aisha juhudi, kwa juhudi nyepesi tu. Fakultu, nikasema neema rai, rai nzuri, ma raaitu, uliyoiona. Thumma nsaraftu, kisha nikaondoka. Khabartu sahibayya, nikamwambia jamaa zangu, mima tafaqna alayhi, yale tulikubaliana kwayo. Fabarakuhu, akabariki. Wa madhaina min saatina, tukatoka muda huo, nuidu li amri uddatahu, tukiandaa jambo maandalizi yake. Thumma afdaina ila khasati almu'minina min ansari bikalimati sir. Thumma afdaina ila khasati almu'minina, kisha tukawapelekea maelezo kwa maalum wachache katika waumini, min ansari, ni katika watetezi wetu, bikalimati sir, neno la siri tukawaambia. Wadaunahum, na tukawaomba litaahubi, kwa ajili ya kufanya matayarisho. Wajaalna, na tukafanya mawidana, maali yetu, mahu, pamoja na wao, fajra alyaumi tali, alfajiri ya siku inayofuatia. Walama janna alaina al-lailu, ilipoingia kwetu sisi usiku, wa azifa alwaqtu, ukafuka muda almuhaddad uliopangwa. Madhaitu ma sahibaya, nikaenda mimi na jamaa zangu ila makani naqibu, katika ile sehemu ya tobo imeshatobolewa kwa ndani. Fakashafna anhu, tukaitoboa. Walajna ila dakhil, tukaingia ndani alhujra ya chumba.
Watawalna silaha, tukachukua zile silaha. Wa adhaana almisbah, na tukawasha sisi zile taa. Wa madaina nahu wa madaina, tukaenda nahwa maksurat aduillah, sehemu iliyo kasri ya adui ya Mwenyezi Mungu. Fadhabnatu ammi, kidogo tukamuona mtoto ami yetu, waqifatu, amesimama, bibabiha, kwenye mlango wake. Fa asharata ilayya, akaniashiria mimi. Fadakhaltu alayhi, nikaingia ndani. Fa idha huwa naimu yaghutu, nikamkuta amelala na koroma, fi naumi, katika usingizi wake. Fawaitu bishafarati, nikamshushia kisu, ala unuki, katika shingo lake. Fakhara huwaru thauri, akawa na koroma mkoromo wa ng'ombe. Wataraba tiraba bair, na akawa anapapatika kupatika kwa ngamia, almadhbuhi, mwenye kuchinjwa. Falama samia alharas, waliposikia walinzi khuwarahu, kukoroma kwake, aqbalu ala almaksura, wakaja katika ile yale majengo, wakalu, wakasema ma hadha, kitu gani hichi? Faqalat lahum, akamwambia ibnatu ammi, mtoto wa ami yangu, insarifu rashidina, nendeni mkiwa mmeongoka jamani. Fa inna nabii Allahi, kwani nabii wa Mwenyezi Mungu yuha ile, anashushiwa wahai fasarafu, walinzi wakaondoka zao. Mke kaisha sema mme anashushiwa nini? Wahai. Unafikiri unafanyaje baada ya hapo? Baqina fil qasr, tukabakia katika nyumba hata tala alfajr, mpaka alfajiri ikachomoza. Fawaqaftu ala surin min aswarihi, nikasimama katika ngome miongoni mwa ngome zake. Wahataftu, nikanyanyua sauti, Allahu akbar, Allahu akbar. Wamadhaitu fil adhana, nikaendelea kutoa adhana hata qultu, mpaka nisema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wa ashhadu anna al-aswad al-ansi kadhab. Wa kanat hadhi kalimatu sirri, na ikawa ili neno la siri. Fa aqbala almuslimuna ala qasr, waislamu wakamiminika katika ile jengo, min kulli janib, kutoka kila pande. Wa habba alharasu, walinzi wakaamka, madhurina, wanawoga. Lama samiu adhana, pindi waliposikia adhana. Watalahama lifariqaini ba'dhum biba'd, wakashambuliana makundi mawili wao kwa wao. Falqaitu ilaihim birasi al-aswad, nikawatupia wao kichwa cha Aswad, min fawqi aswari al-qasr, kutoka juu ya ngome zile la ile yani na ile kasri, ile jumba. Falamma raahu ansaruhu, pindi walipoona watetezi wake, wahanu, wakadhofika, wadhahabat rihuhum, na nguvu zao zikapotea. Walamma absarahu almu'minuna, pindi Waislamu walipoona kile kichwa, kabbaru wakarru ala aduihim, wakapiga takbira na kuwashambulia maadui zao. Waqudhiya al-amru, wakamaliza jambo, kabla tului shamsi, kabla jua lijachomoza. Walamma asfara an-naharu, pindi lilipochomoza mchana asubuhi, bathna, tukapeleka bikitabi, barua, ila rasulillah, kwa mtume, nubashiruhu, tukimbashiria, bimasra ya adui lahi, kwa maangamizi ya kumua adui wa Mwenyezi Mungu. Falama balagha almubashiruna almadina, pindi walipofika watu wa bishara Madina, wajadu nabiyya salawatullahi alayhi qad faraka alhaya lailatihi, kuta mtume aishafariki ule usiku wake. Ghaira annahum, isipokuwa wao, ma labithu, hawakuchukua muda mrefu, an alimu, walijua, anna alwahya, kwamba wahi, basharahu biqatli al-aswad, ulikuwa umeshambashiria kwa kuuliwa Aswad al-Ansi, fi lailati allati kutila fiha, katika usiku ambao yule mtume alikuwa ashaambia leo usiku ameuliwa yule bwana. Mtume bwana, huyo ni mtume bwana, fanye mchezo. Faqala alayhi salatu wassalam li ashabi, kutila Aswad al-Ansi al-bariha, ameuliwa Aswad al-Ansi jana. Qatalahu rajulun mubarak, amemuua ni yule bwana aliobarikiwa, min ahli baiti mubarakina, katika nyumba waliobarikiwa. Faqila lahu man huwa ya Rasulullah, faqala Fairuzi, ndio kafanya kazi. Faza Fairuzi, amefaulu Fairuzi. Allah wa rasuluhu a'la wa a'lam. Hii tumeenda kidogo haraka eh. Naam.